Shikamoo mdogo wangu, marahaba. Tunaanza taarifa za Mizizi ya Habari na taarifa ya kusikitisha ambapo wachimbaji dhahabu watatu wamethibitishwa kufariki baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka katika kijiji cha Manyatta, kaunti ya Vihiga. Miongoni mwa waliofariki ni mwanaume wa miaka 38 anayetambulika kwa jina la Patrick Aseli. Kamishna wa kaunti ya Vihiga Felix Watakila amewarai wakazi kuzingatia kanuni za usalama wakati wa shughuli za uchimbaji, huku akiamuru kufungwa kwa migodi yote isiyokuwa na leseni. Akida Kasim ana maelezo zaidi.
Wingu la simanzi limetanda kijiji cha Manyatta, kaunti ya Vihiga. Familia hii ya Patrick Aseli wa miaka 38 ni miongoni mwa waliopoteza wapendwa wao kwenye ajali ya mgodi. Hii kufuatia kuporomoka kwa mgodi wa dhahabu siku ya Alhamis jioni. Familia zilizopoteza wapendwa wao wanasimulia jinsi matarajio na mikakati yao waliokuwa nao na wapendwa wao, ila jinamizi la ajali hiyo likakatiza ghafla ndoto zao.
Mmoja wa hao wenye wameangukiwa na mchanga ni jirani, mmoja ni jirani wangu kule Chavugami, na hadi yeye ndiye amepatikana mpaka wakati wa saa.
Hali ya hiyo hiyo tukakaa hapa tukafikiria Patia anaweza toka kwa shimo kama ko hai, kama niko hapa nimuone, nimuongeleshe. Patia hakutolewa kwa shimo saa hiyo hiyo.
Kwa mujibu wa wakazi hao, wanne hao waliopolewa chini ya vifusi vikubwa vya mchanga na kufanya ugumu wa kikosi maalum cha wakazi hao kuokoa miili. Wakati wa shughuli za uokoaji, mwili mmoja uliokolewa na watu wengine wawili wakaokolewa wakiwa hai na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga.
Nikapilika zangu za kupita nikasikia jamaa anapiga hapo nduru. Mimi nikashtuka kuangalia ndani nikapata mchanga umemwangukia. Hivyo hivyo mimi nikaingia ndani nikambeba nikamweka hapo kwa stand hapo ili wa mwingine wamsaidie.
Kamishna wa kaunti hiyo Felix Watakila amewarai wakazi kuzingatia kanuni za usalama. Aidha, ameongoza kuwa kuna haja ya kupiga msasa uendeshaji wa uchimbaji dhahabu kwa migodi isiyo na leseni nchini.
But any operation to do with gold mining has to be done or conform to the constitution of the land and the rule of law. Sitaongea mengi, lakini hii mkasa iwe funzo kwa sisi wote.
Miili ya marehemu hao ilipelekwa katika makafani ya kaunti ya Vihiga, huku wengine waliokuwa wakiendelea kupokea matibabu hospitalini walipata nafuu na kurejea nyumbani. Akida Kasim, runinga ya KU.